Mahali walikatiana mimi sijui. Sikuwa. But walinionyesha huyu ni mama yako na huyu ni, that is where my stand is. I do talk and respect my father so much. Tulikuwa tunaambiwa, unajua ukienda kotini watoto wana Saturday na Sunday wanaenda kuona mzazi. But until 18 ndio wazazi wachukuliwe. Mimi baba yetu alitukataa. Alisema mimi wacha nikatwe pesa. Ikifika weekend mama anatuchukua na tulazimisha huko. Baba anamwambia kama umewaleta ndakaa nao. Kama hutaki wachukue. Nilipomaliza, in 2005 baba akawacha tu kazi abruptly. Masomo yangu ikadwindle. So sikuendelea na shule, but nilikuja nikamaliza later in 2007 form 4. My mom continued to date I'm speaking. She's still in those things. Na ningependa kuambia wazazi, be friends to your children. You're automatically a parent, but be friends to your... Mama yangu aliniambia wakati aliniona Churchill Show, cause hapa hakuni support. Alikuwa anasema napiga kelele kwa nyumba. Watu wanamwambia kijana yako siku hizi huko anapiga na shout na fight, unajua tukifanya maskits. Wanamwambia kijana yako atakuwa mwenda wazimu. Akani disown, she disowned me literally. Akaniambia toka hapa nisiwahi kuona kwa hii nyumba. I went out. Hey, the funny part, nilirudia ex wangu. Nikamuitisha 5000. Unaona hizo jiko unapeana za smoky? Nikanunua. Nikaanza kuuza. Sasa hiyo nimedisoniwa, siwezi enda kwa baba juu ako na mama wa kambo. I'm the first born. Nang'ang'ana kuuza smoky to make life. Nikaanza kuenda asubuhi, naenda auditions Churchill Show. Nakutana na baba asubuhi akitoka kazi huko Royal Media, namuuliza daddy, nisaidie na fare, naenda audition Churchill. Ananiambia sina pesa. Naendelea mimi. Wakati aliniona kwa TV, he was the first person to call me. Aya, kumbe ni serious. Mama yangu hakuamini kwa sababu hakuni support. Instead of a mother or huyo shosho alikuwa ananilea soko mjinga, aliuliza mama yangu, unaombanga maombi gani mama Gilbert? Huyu mtoto ameinspire mpaka watoto wetu kwa sababu tumeona ile shida amekuwa nayo, naye Mungu amembless, but still you are on his neck kwa waganga. Mimi nilioa msichana wa Kikikuyu. Mama yangu alifight to date. We did our wedding in last 2021. Mama yangu alinisumbua sana kwa sababu hakuwa anataka huyo msichana siku ya harusi. Akaona harusi inafanyika, mimi sijui alienda akafanya nini wapi usiku kuamkia hiyo siku. Tukafanya harusi vizuri sana. Jioni akaface baba yangu. Baba yangu mimi na report Kenya aliniambia after the wedding. Mama yako amesema hata kama mumeoana labda yeye si mama yako na hamtaishi. 4 months down the line msichana aliniacha. Since 2021 I've not spoken to my mom after the incident. Pastor, roho yangu inakuwaga inauma sana. Sinanga furaha ya kuona mama yangu. I'm not happy to see her. But I would sit down with my father and talk to him. He's been supportive though vitu zili happen, zili happen. Hajawahi ni curse, hajawahi fanya anything. Mimi nimesomeshea mama watoto wake, mabrother zangu, it was not a must. I did what I did because I knew I'm making up a good family. Ndio isikuwage mtumishi wewe, kitu kifanyika mtumishi, kitu kifanyika mtumishi. The opportunity God gave me on Churchill Show, nimetumia kusupport family yangu to the core. But mama yangu na yeye amefight. He's always on his to fight. I don't know why. Sijui kama mimi nilimkosanisha na bwanake, chali yake, mimi sijui. Now it's 3 years since msichana wenyu aniwache. Mi mama yangu, wacha tu niongee ukweli, even if she died today, I won't feel anything.
Ile mtoto unakaa useme leo naenda kutembelea mama yangu. For the last 2 years to date, since 2021 sijaongea naye. I don't feel, akinipigia naweza waonesha I have missed calls and missed, sishikangi simu yake. I've met different ministers, Bazu, almost 5 men of God. Wakaniambia mtumishi, mimi si mchungaji. In different places. Wewe calling yako si kuwa comedian, ni kuwa pastor. I'm waiting for that time. And I'm ready to break the barriers, I'm ready to break the blocking barriers in my lineage.
Amen.
I went into siongeangi. I went into depression. I never told anyone. Nilivumilia peke yangu. There is a day I always committed suicide. Nikapigia a certain woman, a woman of God. Akaniambia saa 7 za usiku. Sasa hiyo nimeshika dawa na kamba. Akaniambia Mungu alikuwa anataka ufike hapo ndio sisi tuingilie kama watumishi wa Mungu. Yeye ndiye ameniokoa prayers na kila kitu. That's why nimepata strength ya kuja hata kusimama leo kuisema kwa altar. And I felt JCM is the best place to say it. Nimesikia Bazu unafungua Mombasa, mimi naishi Kajiado Ngong. Fungua huko nikuwe pastor huko. And are you? And I'm ready and I'm serious on this. If this altar is going to change my mentality, my thinking, and my everything, I'll be here every Sunday. It hit me hard, ilininyang'anya vitu nyingi, bibi yangu, watoto wangu, almost my life. But I thank God I'm back again and I'm not going down. In Jesus' name.
Amen.
I just need your prayers, sir. And my heart will be at peace. Thank you, sir. That's all. Thank you.
Amen. Ningetaka tu usimame, simama tu hapo. Simama tu hapo. Rĩngĩ nĩ kũritũha mũno. Unajua mwanaume kujiongea inakuanga ni ngumu, na nyinyi mnajua hivyo. Ameongea mambo ingine nikaona ni kama mambo ingine pia mimi nimepitia kwa life yangu pamoja na familia yangu. Na wacheni niwaambie, najua nilikuwa nipe Francis ukubali nitakupea on Sunday Kenya ulikuwa unataka kufanya. Na pia kuna my brother pale Paul. Ako wapi Paul? Yes, ukubali nitakupatia on Sunday. But ningetaka msimame. Tusimame kanisa. Unajua ukisikia mtu amesema ati hata kama mama yake akikufa leo hawezi sikia uchungu, hiyo si kitu mzuri, si ni kusema kweli? Ati muciari waku no ahuruke ona uge ndũngĩthiĩ mathiko make, nĩ gũkorwo ndũrĩ na ruo thĩinĩ wa ngoro yake, ona uge reke athikwo na kũu. No ithuĩ maguta marĩa twĩtĩkĩtie, twĩtĩkĩtie maguta ma kũnyitithania maũndũ mothe, twĩtĩkĩtie maguta ma kũ break chain ciothe cia ngoma cia ũrogi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ningetaka upige magoti hapa hapa ndugu yangu. Ningetaka uinue mikono yako uombee huyu ndugu, kwa maana Mungu amempa nyota katika familia yao, lakini bado ena mango thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ma family yao. Aria kiugo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa brother ũyũ. Hingũra kanua gaku wĩre Mwathani ũndũ. Wakati praise team watakuwa na karibia, nitakuwa namwalika mtumishi wa Mungu atakuja kumwombea na kuendelea pamoja na ibada katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa hingũra kanua gaku, aria kiugo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ. Hallelujah. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũngĩanyonire, gũtirĩ mũndũ ũngĩanyonire, no nĩwe wiki Mwathani, nĩwe twakaĩra mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩ kũndũ rĩrĩa wanyonire, ndiarĩ kĩũndũ kĩanyonire, mũgambo waku rĩrĩa wakaya Waiguĩkaga tarĩ inegene. Ndarĩ kũraya, ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyona, ndiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũgambo wakwa rĩrĩa ndakaya waiguĩkaga, waiguĩkaga rĩ inegene. Elohimu, Elohimu, nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua mũtegi wa itiarĩ njũĩ no ũndeithie Ngai, ndiarĩ njũĩ no ũndeithie. Elohimu, Elohimu, nĩguo wĩkaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ũkamũtua Nĩtwagũtĩa Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mwathani, tũtiũĩ no ũtũteithie Jehova, tũtiũĩ no ũtũteithie Jehova, tũtiũĩ no tũkũre magerio-inĩ Mwathani, tũtiũĩ no tũkũre maruo-inĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, we ũkũranaga kuma gĩkuũ-inĩ, we ũkũranaga kuma mehia-inĩ, we ũkũranaga kuma mĩnyamaro-inĩ, ũtũkũre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũthathaiya mũthamaki mwega, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku. Twahoera mwanake ũyũ mbere yaku Mwathani, twahoera ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mwega. Ũromũkũra kuma gĩkuũ-inĩ Mwathani, ũromũkũra kuma mĩnyororo ya mehia. Nĩtwagwambararia Mwathani. Haleluya. Mũtumia warĩ oire cuba na maguta akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha akiugaga, Oi, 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 Mwathani, ndagũthaitha, ndagũthaitha, matata makwa, matata
Maithori makwa
magũitĩkĩra Mwathani, magũitĩkĩra.
Ũnjigue.
Oya moko maku na igũrũ tũmwĩre.
Oi, woi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue.
Ndagũthaitha, Matata ma maithori makwa,
Matata ma maithori makwa agũitĩkĩra ũnjigue.
magũitĩkĩra, Oi, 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 oi,
Oi, woi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue.
ndagũthaitha, ndagũthaitha, oya moko maku na igũrũ tũmwĩre. Matata, matata ma maithori maku magũitĩkĩra ũtũigue, magũitĩkĩra, magũitĩkĩra.
Matata maithori makwa agũitĩkĩra ũnjigue.
Oya moko maku na igũrũ tũmwĩre.
Oi, woi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue.
Twagũthaitha, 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 ũtũigue, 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 ũtũigue,
Matata maithori makwa agũitĩkĩra ũnjigue.
magũitĩkĩra. Oi, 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 oi,
Oi, woi, Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue.
ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, matata ma maithori makwa, matata ma maithori makwa, magũitĩkĩra.
Matata maithori makwa agũitĩkĩra ũnjigue. This is our prayer, Father, that you wipe tears on our eyes. Father, your work is to redeem.
Your work is to save. Your work is to heal wounds. Your work is to deliver. As we break barriers that has been blocking our success, that has been blocking our future, on your altar is your son. It is so heavy. We can understand his pain. We know the work of a parent is to bless. The work of a parent is to love and care for us. We can understand the pain in the disconnect. Na hii kitu iko na watu wengi. A lot of people are going through rejection. Kama uko hapo and you feel like him, before we begin anything, nataka kukuombea. Everybody rejecting you, even family members. If you have been going through rejection, a lot of people are here. They have been denied love. They have been denied a chance of love in their lives. Hii kitu iko na watu wengi. A lot of people are going through rejection. Hawapendwi na hawajafanya makosa. Hawapendwi na hakuna mtu walikosea. I have felt that pain in my heart. Nimesikia uchungu. Huo ushuhuda uko na watu wengi, ni vile wamenyamaza. A lot of people have been denied their love. Hakuna mahali wanatakiwa na sio mtu walikosea. Wengine wameshikiwa baraka zao kwa sababu ya kukataliwa, na hakuna mtu walikosea Mungu. Sio yeye peke yake. A lot of people are going through this. Father, I want us to break this spirit of rejection. Ninataka watu wakuje, kujeni mshike hawa mabega. Kila mtu ashike mtu wake. Kila mtu akuje ashike mtu. Everybody needs love. They have been denied a chance of love. Nataka mkuje, Nyambura, kujeni mshike watu mabega tuanze kuwaombea. Let us pray for these souls. You can understand what they are feeling. You can understand that their spirit is disturbed. Their heart. Nataka wale watu wamesimama huko, kujeni Mr. Charles, kujeni mshike watu hapa muwaombee. Come and hold somebody. Let us show them love. Tuwaonyeshe mapenzi. Kujeni mshike watu, shika mtu mabega, anza kumwombea. Waliokataliwa tuwapokee leo. Waliokataliwa tuwachukue leo. Kujeni, kimbieni hapa. Come and pray with him. Shika yeye, omba na yeye. Omba na yeye. The spirit of rejection has brought many people down. Roho ya kukataliwa imeshukisha watu wengi sana. Watu wetu hawaendelei na ni sisi tuliwashika mateka. Watu wetu wanajaribu kila njia, haifanyiki.
Na ni sisi tumewashikia nyota zao. Tunawakataa na kuwarushia maneno ambayo ni ya laana katika maisha yao. We have cursed people. That is why they are not progressing. We have cursed our brothers and sisters. Tumekosanishwa na wazazi wetu ambao kazi yao ni kutubariki. Sasa wanaongea laana katika maisha yetu. The pain in their hearts can be felt. Leo inafika mwisho. Leo inafika mwisho. Today this is coming to an end. Leo inafika mwisho. Let us pray for their peace. Wapate amani katika maisha yao. Wafunguliwe mikono yao. Wafunguliwe katika jela ya kukataliwa. Walionena maneno ya kuwalaani, kuanzia leo we are breaking those barriers. We are breaking those barriers in Jesus' name. Walio wakataa leo na wakawarushia laana, we break every power of rejection in their lives. Waliokataliwa na wakarushiwa maneno, leo tunavunja katika jina la Yesu. Jehovah, come and release your people. Release them from curses, the spoken and unspoken words in their lives. Break every chain that is tying them.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Wipe their tears away. Wale walilaaniwa leo, geuza Mungu.
Kwa Yesu.
Wale waliitwa majina, Mungu geuza.
Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu,
Wale waliambiwa na wazazi hata usinizae,
kuna nguvu,
geuza leo Mungu.
kuna nguvu,
Wengine waliambiwa hawataendelea, wengine wakaambiwa hawatapata amani. Mungu unaweza kuvunja laana.
kuna nguvu. Msalabani wa Yesu, msalabani wa Yesu.
Listen to their prayers. Listen to their supplications. Listen to their requests.
Kuna nguvu, kuna nguvu ya msalaba, msalabani.
Holy Spirit of God. Holy Spirit of God, take dominion over their lives.
Wena hinya, hinya, hinya
Jehovah, kuja uvunje. Kuja uvunje kila laana. Katika madhabahu yako vunja kila laana.
thakame-inĩ ya Jesu.
Katika madhabahu yako choma kila laana.
Kwĩna hinya mũnene, kwĩna hinya,
Jesus.
kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu.
Jehovah, come. Holy Spirit of God, come. Holy Spirit of God, come.
Kwĩna hinya, kwĩna hinya, kuna hinya,
Kuja uvunje kila laana.
hinya, hinya mũnene.
Kuja uvunje kila mateso. Wanaopitia mateso ifike mwisho. Wanaopitia laana vunja sasa katika jina la Yesu.
Kwĩna hinya, kwĩna hinya, kwĩna hinya, kwĩna hinya, kwĩna hinya.
Amũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie torĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra notani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra notani. Nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie torĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare mahoya ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra notani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra. Ĩ nyamũkĩria Ngai nĩguo niĩ ndagũthaitha, ndũgathikĩrĩrie torĩ bũrũri wa ũgeni. Ndare Hoya ndĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra anotani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra. Jesus name. Nataka sote tuelekeze mikono hapa. The Bible says that God will break every yoke that brings a man down. Na asanteni kwa sababu ya kukubali. This is a spirit that has brought many down. Na kuanzia leo, as we break the barriers that has been blocking our blessings, hawa watafunguliwa katika jina la Yesu. Walio walaani wataanza kuwabariki. Kuna wengine hata waliambiwa usinizae. Waliosema hawa hawatapata amani, kuanzia leo inageuzwa katika jina la Yesu. Hawa watafanikiwa. Mikono yao itarudishiwa ujasiri. Mikono yao itarudishiwa ushindi. Wamejaribu maisha wakati mwingi, lakini wanakuta maneno yaliyosemwa. This man has spoken on behalf of many people. People are going through rejection. People are going through curses that were spewed in their lives. Kuanzia leo, mafuta tunayotumia hapa itageuza kila kitu. Our faith will reverse words that were spoken to them. Huyu watapendana na mama yake kuanzia leo. The mother will come calling and searching. Sisi tunajua wazazi ndio baraka yetu. Watu wengi wanapitia uchungu kwa sababu ya mambo yaliyosemwa na watu ambao hawana huruma juu ya maisha yao. Watasikizana na wadada zao na ndugu zao hawa. Tuwaelekezeni mikono. Father, in the name of Jesus Christ, wewe ndio nguvu iliyo na nguvu. Tunaleta hawa mikononi mwako ili Mungu kuanzia leo maisha ya hawa yajae moto. Moto utakaochoma laana, moto utakaochoma kuchukiwa, moto utakaochoma all the curses that were spewed in their lives. Kuna walisema hawataendelea, sisi tumesema wataendelea. Kuna walisema hawatafanikiwa, sisi tumesema watafanikiwa. Kuna waliosema hawatapata amani, sisi tumesema watapata amani katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ya nguvu za msalaba, hawa wanakombolewa leo. Kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, hawa wanakombolewa leo. Wataanza kupendwa, wataanza kutafutwa katika jina la Yesu Kristo. Walio walaani, kuanzia leo tumegeuza maneno yao. Walioambiwa hapo wasizae wazazi, tumbo zao zikafungika, zinafunguka leo katika jina la Yesu. Walioambiwa hawataona raha maishani, mikono yao ikiingia katika biashara inaanguka. Kuanzia leo tumerudisha hawa position yao ya baraka, tumerudisha hawa position yao ya kuendelea. Kila milango wanayotafuta kuingia inafungika kwa sababu ya mambo yaliyonenwa. We break the blocking barriers today. Tunavunja kila laana, tunavunja yaliyosemwa, hata yaliyotajwa walipozaliwa. They are no longer captives of words. They are no longer captives of curses. They are no longer captives of people who spewed curses in their lives. Tunaombea ndugu huyu wetu. The Bible says that confession brings healing. His confession has brought up what has been happening in our families. Ninaombea hawa watu Mungu wa milele. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mahoya makwa. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga ngĩkwarĩria. Ndagũthaitha Mwathani, andũ aya mathikĩrĩrie to tarĩ bũrũri wa ũgeni. Nĩ merirĩirie gũthiĩ na mbere, manyitithanie na harĩa marengeirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Washikanishe na mahali walikatiwa.
Reconnect their destinies. Ninajua shetani anapenda hivyo, watu wa Mungu waishi katika laana, lakini kuanzia leo shetani tunakuongelesha ya kwamba unaachilia maisha ya hawa, ya kwamba unaachilia ndoa zao, ya kwamba unaachilia watoto wao, ya kwamba unaachilia familia zao. Zile familia zilivunjika kwa sababu ya mambo yaliyosemwa, tunazishikanisha leo katika jina la Yesu. Shetani, sikiza hivi, hawa sio watumwa wa laana tena. Hawa sio watumwa wa bad luck. Hawa sio watumwa wa mambo yaliyosemwa. We pray for Mr. Njoroge. We understand his heart. Aliambiwa maneno akaambiwa atazaa viwete. We reverse whatever that was spoken in the life of Mr. Njoroge. Huyu ataishi mpaka azeeke. Huyu ataona siku zake za uzee. Huyu atafurahia watoto wake. Huyu utamweka zaidi. Cancer will not consume this man in the name of Jesus. Hakuna mtoto mwingine atazaa akiwa shida. Father, remember him. Give them a new start. Give them a new beginning. Roho zao zimeishi kuinama na labda hawajaambia watu wanachokipitia. Kuanzia leo, as we break the blocking barriers, these people are released. Receive your healing. Receive your release. Achiliweni leo. Anzeni kuachiliwa sasa. Anzeni kuachiliwa sasa. Waliowashika waachilie. Uchawi uliowekwa juu yenu waachilie. Anzeni kuachiliwa sasa. Start being released in the name of Jesus. Pokeeni kuachiliwa. Pokeeni kuachiliwa. Endeni mkafaulu. Endeni mkainuliwe. Endeni mkaendelee. And we speak release now. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. The Bible says, naye Eli akamwambia Hana, inũka na thayũ, Ngai wa Isiraeli no egũkũrorera thĩna wako. Kuanzia leo muende kwa amani. Waliowafanya adui watakuwa marafiki zenu. Kuanzia leo, we put you back in the position of your glory. Wapi mafuta?
I'm no longer a slave to fear. I am
Kila mtu apitie hapo kwa mafuta. We release you by this anointing in Jesus' name. Tumewaachilia huru katika jina la Yesu. Jipake mafuta kwa imani. From today you possess the spirit of fire.
I'm no longer a slave to fear. I am a child. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies until all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child.
I am a child of God.
I'm no longer,
I'm no longer a slave
to fear. I am a child.
I am a child of God.
Mĩrigo